Simama, pambana. Na pengine nitachukua hatua yake niseme mahali nilijitafuta. Sana sana watu wanaongea juu ya mkutano wa Beijing, lakini before Beijing kulikuwa Nairobi 1985. Sijui ni wangapi wanakumbuka hiyo mkutano wa Nairobi. Wangapi wanakumbuka? Wangapi walikuwa huko? Ndiko nilijitafuta. Nilikuwa msichana mchanga, lakini mama yangu ambaye alikuwa pamoja na marehemu Profesa Wangari Maathai, mwanzilishi wa Green Belt Movement of Kenya, alikuwa pale, na kulikuwa na kina mama ambao kwa Green Belt walikuwa wanapanda miti kwa jamii mashinani kule mbali sana, na ikaonekana lazima waje waakilishe akina mama kwa mkutano wa kidunia. Wengi wao hata Kiswahili hawakuwa wanaweza zungumza. Sisi tukiwa wale ambao walikuwa wameenda shule tukaitwa, na tulikuwa tunakutana, nakumbuka kila Jumatano kulikuwa na semina, ndio akina mama wana Green Belt wajiandae, wajitayarishe kuongea na kukutana na akina mama kutoka dunia mzima. Na tukumbuke wakati ule ulikuwa wakati wa Rais Moi. Hakuwa akitaka kuona wanawake sana isipokuwa wakitingiza marinda wakimwimbia. Lakini kama una wazo ama una vision ama una chochote ambacho unataka kuongea, hakuwa akitaka kuwaona kina mama. Tukawa tunaenda pale na kila wakati tunasikiza akina mama changamoto ambazo wanapata. Wanapanda miti, wanalea miti, ikifika ya kukatwa mbao ama ya kuzaa matunda, kina baba wanaingilia, wanasema shamba ni langu, miti ni yangu. Na kina mama walikuwa wanakufa roho. Kwa ule mkutano nikajua ya kwamba yale ambayo nilikuwa nikiyaona na nikiyasikia Kenya yanafanyika Afrika Mashariki, yanafanyika Afrika mzima, yanafanyika dunia nzima. Akina mama walitoka pembe zote za dunia na changamoto zilikuwa zinafanana. Nikajitafuta. Kitambo tu kabla miaka miwili ishe, nikaenda masomoni Marekani. Kufika pale ndio nikajua kusimama, unaingia wanasema mimi tangu kidato cha 4 hadi A levels nilikuwa katika shule za wasichana pekee. Ukifika kule wanasema wasichana hawezi wakafanya sayansi, hawezi wakafanya hesabu. Yule nilijua jasiri wa hesabu alikuwa mwanamke kama mimi, alikuwa msichana kama mimi. Yule jasiri wa science alikuwa mweusi kama mimi. Sasa ukiniambia ati kwa sababu wewe mweusi, wewe mwanamke, mtoto wa kike, huwezi kafanya, huwezi elewa, singeweza kuamini, nikasimama. Basi mapambano yakaanza.
Dada Ngirosi, tafadhali, asante sana.
Wacha nimalizie kidogo tu, naelekea.
Nilikuwa nataka nikuongoze kidogo.
Okay.
Utupe mifano kadhaa na jinsi ambavyo TAPO, mambo gani ya msingi ya TAPO ya Afrika ambayo tunaweza kujivunia.
Okay. Ehe.
Ya kidogo tu tafadhali.
Okay. Naelekea hapo.
Samahani.
Niseme katika TGNP, katika tamasha la jinsia, kuna jambo moja ambalo nimeona. Ukienda kwa mikutano mingine ya Kiafrika unapata, na kama umeona hii tafadhali naomba uonyeshe. Unakuta wakati watu wanajadiliana kunakuwa na vita.
Ati sijui mnaongea Kifaransa, mnaongea Kiingereza, kwa nini hii lugha, kwa nini ile lugha? Lakini katika tamasha, lugha ya Kiafrika, lugha ya Kiswahili ndio inaongoza. Si jambo dogo, kwa sababu kuna yale ambayo yametendeka kwamba lugha hii inaonyesha tunaweza kujieleza kwa lugha zetu. Si lazima tuongee lugha zingine. Tunazijua, tunazielewa, tunaweza kuziongea, lakini ile kutilia maanani lugha ya Kiafrika, lugha ya Kiswahili ni jambo ambalo limetokea hapa katika TGNP. Hakuna nafasi nyingi sana unaweza hata kupata, hata katika African Union wanasema Kiswahili is one of the official languages, lakini ni wachache hata viongozi kutoka nchi zinazotumia hii lugha ambao wanaitumia. Lakini kwa tamasha, lugha ya Kiswahili, hilo ni jambo moja. Na ni jambo la muhimu sana. Jambo lingine ni wakati mwingi watu wanafanya lip service, sijui inaitwaje kwa Kiswahili. Lip service. Yaani kusema wenye maana ni kina mama wa mashinani, kina mama wa jamii, lakini huwaoni. Ukija kwa tamasha, wako wana sauti, wanaongea, wanaeleza, wametiwa maanani. Hili ni jambo ambalo TGNP na kina mama wa kifeminia wa Afrika wameinua sana. Sio tu kusema wako lakini hawaonekani, wako lakini hatuwasikii. Na tukiwaona ama tukiwasikia ni wanyonge. Ukiona picha, sitaki kutaja yeyote, ukiona picha ya kina mama Mwafrika wa mashinani ni mnyonge, huwezi kaona picha ya mama kama huyu ama wale ambao tumewaona hapa. Hili ni jambo la muhimu. Dada, naomba nimalizie, na naona muda wangu umeyoyoma kweli. Na nataka nimalizie na kusema mambo mawili. La kwanza, nimesema mahali nilianza mwaka wa 1985. Niseme niwapatie hadithi ndogo kutoka wiki iliyopita. Ndogo sana. King Charles the Third alikuwa Kenya wiki iliyopita. Na kuna uchungu mwingi juu ya ile historia yetu wa Kenya kupigania uhuru wa nchi. Zile experience za Mau Mau. Ikawa kama nilivyosema, mama yangu alikuwa mmoja mwanzilishi wa Green Belt Movement pamoja na marehemu Wangari Maathai. Wakaitwa waende kwa sababu the king admires kazi hiyo ya Professor Maathai, wakaitwa. Mama yangu akasema, mimi siongei Kiswahili, mimi siongei Kizungu, nitaongea lugha ya mama yangu. Na akasema kwa lugha ya Kikuyu, lugha yake. Ikawa habari kubwa, kulikuwa kwa news, two newspaper stories, YouTube wako nini nini, wakimuuliza kwa nini ulisema lazima umuongeleshe mfalme kwa lugha yako? Akasema ni kwa sababu lazima dunia nzima ijue hatukuhitaji kujua Kiingereza ili tuhifadhi mazingira. Hatukuhitaji kuongea Kiingereza ili tuhifadhi Mazingira, jambo la muhimu. Sisi wanawake wa Afrika, sisi akina mama wa Afrika, akina mama wa Tanzania, tujue na tuweze kujiamini wenyewe vile tulivyo. We are able. Tunaweza, tunafanya, tumefanya. La mwisho ambalo nataka kusema ni hili. Nitasema kwa Kizungu kwa sababu sijui vile, ili naomba Mama Mary utafsiri. When I grow up, I want to be like the women of TGNP. When I grow up, I want to be like the women of TGNP.
Ninapokuwa nataka kuwa kama wanawake wa TGNP. Kukua nafikiri as you go along, aging.
Nikiwa mkongwe pengine.
Nikiwa mtu mzima kidogo na mbele na kwenda huko, nataka niwe kama wanawake wa TGNP.
Na ninaamini ya kwamba sisi zote kidogo kidogo mahali tulipo, yale yote yanatajwa juu ya kazi ya TGNP ambao wamefanya kupigania rasilimali, kupigania haki za jinsia, mashamba, sera ambazo zinainua akina mama. Tukiwa kama hivyo, dunia nzima bila shaka itakuwa imebadilika na tutakuwa tumeelekea mahali ambapo kazi zetu kweli zitatambulika. Asanteni.